So hello traders, I hope mko poa and hii ni part 2 ya ile video part 1 niliyoitoa. And tulikuwa tunaongelea ile sell yetu ya last week, sell ambayo iliporomoka vibaya mno. Ilikuwa ni sell yetu pale ambayo nilisema tumepata area of liquidity yetu hapa, tukaimark, tukapata confirmation yetu ya liquidity engineering and tukasell mpaka kwenye ile low ya hapa chini hapa, which ilibidi iwe ni hapa kwenye hii low, ibidi take profit, lakini mimi na kielele changu nilisell kidogo tu, si unajua nilisell mpaka hapa hivi nikatoka kwa sababu sikutaka tamaa sana, na najua hii ni gold. So nilisell kidogo, lakini ilitank vibaya mno, na nilivyo sell nilisell mpaka maeneo ya hapa nikabuy, lakini ile buy yangu ikaliwa stop loss, lakini nzuri tulisecure some profits, right? So yeah, buy nyingine ilikuwa ni hapa kwenye hii zone, ambayo ile zone hii ni zone ambayo tulitoa since 5 minutes huku, sawa. Hata hapo utaweza kuiona 5 minutes pale ni zone ambayo tulipatia confirmation hapa liquidity engineering kama kawaida. Liquidity engineering tulipatia zone yetu pale, alafu tukaona hapa shift yetu, basi kwa hamna budi ni kuingia tu hii trade, tukaweka nini entry yetu maeneo ya hapa, stop loss chini kidogo, TP pale juu kwenye high 1 ratio 4 safi kabisa. Lakini gold ilikuwa bado ipo kwenye, ilikuwa ni counter trend, lakini bias ya gold yenyewe ilikuwa bado ni kuporomoka, yani kusell. So nilisell sana and I really wish kwamba hii trade ningeichukua nisinge close, lakini majuto kwenye chart yanatokea baada ya kuchukua trade, wote tunajua. So anyways, kikubwa ni kutokujuta, ku control risk. Market ipo, market haiendi sehemu yoyote, ipo tu always and always and always. So guys, mimi kwa knowledge yangu hii I want to help my fellow traders. So kama trader bado una struggle na knowledge na kuelewa market, make sure unani hit up my DM so as tuweze kujua tunasaidiana vipi ili tuweze kuendelea kukua. So make sure una comment pia, una comment what was your expected move last week, and mimi what I expect kwenye gold ni kuendelea kudrop sana, kudrop mpaka kwenye hii low hapa, ita drop mpaka kwenye hii low hapa, then tunaweza tukatafuta opportunities za kubuy kidogo, lakini my bias kwenye monthly bado ni kusell. My bias kwenye monthly bado ni kusell mpaka kwenye hii area of liquidity. So hii video itakaa hapa hapa Instagram au TikTok mpaka pale ambapo itasell hapa, then nitakuja kukumbushia. See guys, mnakumbuka nilisema itasell na imesell. So yeah, it's your boy Kasy, the legend in making. Bado tunaendelea kuimprove day by day. Nadhani mnaona ma progress yangu day by day, and hopefully one day we get there and buy that Lambo and bring it to Tanzania. So it's your boy Kasy Dollar. Kama hujanifollow, make sure unanifollow, repost hii video, share kwa your fellow traders and make sure kwamba this knowledge is transferred everywhere. So see you guys in the next video. Till next time guys, peace and love.